Okay, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi kingine ambapo tutakwenda kujadili mambo machache kuhusiana na vijana wa kizazi hiki. Na mada iliyoko mbele yetu ni nini siri ya mafanikio kwa kijana, na ni changamoto gani kijana anakumbana nazo, na ni kwa namna gani anaweza kukabiliana na changamoto hizo. Na hapa nipo na vijana watanashati, wanapendeza kabisa, wenye nyuso za furaha kama mnavyowaona, na tumaini wana mafanikio makubwa. Tutaenda kwa mmoja baada ya mwingine atatuambia nini hasa siri ya mafanikio yao. Kaka, karibu, utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia utasema nini siri ya mafanikio yako. Karibu.
Ndugu mtazamaji, ni kweli ziko siri za mafanikio. Kwa jina naitwa Gideon Mkireri. Nimependa kushiriki nanyi katika kipindi hiki. Kimsingi, jambo la kwanza katika siri za mafanikio au siri ya mafanikio ni kujitambua. Unapokuwa umejitambua kwamba we ni nani, na kujitambua kuko katika sehemu kuu tatu, kwamba umetoka wapi, uko wapi na unatarajia kwenda wapi. Hapo unaweza ukaanza kupiga hatua sasa kuyaelekea mafanikio. Asante.
Asante. Ni kaka Gideon ambaye amejaribu kutupa moja kati ya sababu kuu za mafanikio kwa kijana. Lakini yupo kaka mwingine hapa atatuambia pia anaitwa nani, lakini pia atatuambia siri nyingine ya mafanikio kwa kijana. Karibu kaka.
Asante sana. Ninaitwa Azori Matias. Kitu ambacho pekee nakiona kuwa ni cha maana ambacho ninaweza kukizungumzia hasa ni kujituma na kuelewa kwamba unahitaji nini kwa maisha ya mbeleni. Ukijitambua, ukijituma na kama ilivyosema wenzangu, kama ukajitambua pia, ina maana kwamba itakufanya hutaishia tu kujitambua, lakini pia utafanya kitu fulani kwa ajili ya kujitambua kwako. Asante.
Asante. Amesema kwamba pia ni kujituma. Baada ya kujitambua, kijana ujitume ili uweze kufikia lengo ambalo umekusudia kulifikia. Yupo kakangu mwingine pale, atatuambia pia anaitwa nani na atatuambia tena siri mojawapo ya mafanikio. Karibu kaka.
Asante. Kwa majina ni Masanga Ngura. Moja ya siri ya mafanikio ya kijana huwa iko katika marafiki. Marafiki unaowachagua leo.
Ya, mpenzi mtazamaji, natumaini umekuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa mjadala huu. Natumaini umejifunza mengi, nini siri ya mafanikio, ni changamoto gani kama kijana unakumbana nazo, lakini kwa namna gani uweze kukabiliana na changamoto hizo. Natumaini kuanzia sasa kijana utaamua kufanya mabadiliko ili uweze kusonga mbele. Kwa mengine mengi zaidi kuhusiana na kipindi hiki, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment katika YouTube channel yetu, utaweza kupata mengi zaidi. Asante.